Nifanye nini mimi? Yes. Nifanye nini mimi? Kama tu yule kijana mwingine na deserve hata kuwa na dem, na kama ni yule dem ana deserve kung'ara kama wale vijana wengine ambao kila siku wanasemekana ya kwamba vijana wana nguvu, vijana wana bidii, vijana wana uwezo. Lakini mimi sasa na yule mwenzangu huyo mwenzangu ambaye ni mlemavu, aenda afanye mjengo, ulemavu wake umemfanya hawezi kwenda mjengo. Andamani aendeshe boda, ulemavu wake umemzuia, hawezi endesha boda. Amejituma skuli, amekwenda akasoma. Yaani nimekula mbukulu, nimekula vitabu sikakubali, lakini wakati wote ninapo apply kazi mimi sipati. Katiba ya kwangu imesema nipewe 5%, jamani, mimi sipati. Oh my, nifanye nini sasa? Angalau nipate shilingi. Si unajua tena mimi siwezi vuka barabara kama sijapanda boda juu mimi sioni. Na unafikiria boda ndaipanda bila do? Dear Sastroke Madam, ambaye wewe ni employer, tafadhali uwe ni wa kiserikali ama wa kibinafsi, tafadhali fanya kitu angalau nami nijione mtu, nisiitwe kitu, kwa sababu wakati wote si wanatuita kipofu, kipofu si ni kitu, wanatuita kiwete, kiwete si ni kitu, wanatuita nini? Wanatuita kiziwi, si kiziwi ni kitu. Tafadhali dear employer, tupe nafasi kama venye katiba imesema 5% sifanyike tu. Magatuzi mbalimbali imekuwa ni muhali, nyinyi hata munakwenda kunominate hata walemavu hamtujali. For real, for sure. Ama niwatishie kidogo.
Kusema kutupa haki yetu, halafu lala mpaka.
I was just kidding. Naandika mistari hii kuhamasisha jamii ya kwamba ulemavu si laana, ila ni maumbile tu, kama ilivyo jinsia ya kike na jinsia ya kiume. Hata sisi walemavu tuna deserve kupewa nafasi yetu katika jamii. Mr D mwenye mistari, ukipenda niite Mr D Mkenya.